Esther Maleko ni mwenyekiti wa Red Cross mkoa wa Kilimanjaro, ni mama yenu, ni dada yenu, ni rafiki yenu, lakini zaidi ni mwanamke mwenzenu. Sisi kama Red Cross mkoa wa Kilimanjaro na hususan Red Cross mkoa wa Kilimanjaro ikiwa inaongozwa na kiongozi mwanamke, nitakuwa siitendei haki nafasi yangu kama mwanamke nisipokuja kuzungumza na nyie wanawake wenzangu. Mawenzi safi? Safi. Wakina mama safi? Safi. Leo tumekuja kuzungumza na nyie watoto wa kike kuwaeleza thamani yenu kama mwanamke. Unapokuwa mwanamke, kwanza unapaswa ujithamini, lakini zaidi unapaswa ujitambue. Nyie ni wanafunzi, mmekuja hapa kwa lengo la kusoma na kuondoa, tunasema kuondoa nini? Ujinga. Sasa ili mtimize ndoto zenu, ni lazima mjue kwamba mna malengo gani. Lazima mjue nyie ni kipepeo na msikubali vishawishi vya kuwafanya mkashindwa kutimiza malengo yenu. Kweli si kweli? Kweli. Katika kuadhimisha hii siku muhimu ya wanawake duniani, tukasema basi tuje tuzungumze na nyie machache. Mwanamke ni nguzo kubwa sana kwenye jamii. Mmesema wenyewe kwamba mnaweza bila kuwezeshwa. Na mkitaka kuweza bila kuwezeshwa ni kuhakikisha mnatimiza malengo yenu bila kushawishiwa na kuharibu masomo yenu kabla hamjafikia malengo yenu. Tunataka kuondoa dhana potofu. Mmesoma, mnaporudi huko majumbani kwenu mkakatae na mkawaelimishe wenzenu, kwa sababu tayari na nyie mmeelimika athari za ngono zembe. Mkifika huko mkazungumze na wenzenu, kwa sababu pia na nyie mnaelewa athari za ukeketaji, kwa sababu mnaandaliwa kwenda kuwa wanawake sasa. Lakini kikubwa mkatimize malengo yenu, mtaenda kuihudumia jamii. Mwanamke ana jukumu kubwa sana kwenye familia. Wanafunzi wa Mawenzi Sekondari, tunakokwenda, rais wetu anataka kutengeneza haki sawa kwa wanawake na wanaume. Amejitahidi sana mpaka hapa tulipofika. Mama Samia Suluhu, makamu wa rais, ni mwanamke. Tunaona ni jinsi gani haki inafanyika, si ndio? Ndio. Naibu wa spika anaitwa nani? Tulia Ackson ni mwanamke. Kwa hiyo mnapotakiwa kusoma kwa bidii ili mkafikie malengo yenu, ni ili baadaye nyie mje mshike hizo nyadhifa, mje kuwa wakuu wa mikoa, mje kuwa maraisi. Kutatoka maraisi hapa. Wangapi wanataka kuwa maraisi? Makamu wa rais atatoka hapa.
Amen.
Wabunge na manaibu spika watatoka hapa. Si ndio? Kwa hiyo msome kwa bidii, msiharibu malengo yenu. Na katika kusherekea hii siku, walipoiweka hii siku ya mwanamke, waliweka katika kutafuta usawa ili kuondoa au kupunguza kabisa unyanyasaji kwa wanawake. Zamani wanawake walikuwa hawapelekwi shule. Wao kazi yao ni kukaa nyumbani, kubeba watoto, kufagia, kufua. Lakini kama wasingekwenda shule hiyo, hali ikabadilika. Leo tungekuwa tunaye Mama Samia, makamu wa rais?
Hapana.
Leo tungekuwa tunaye madamu hapa? Leo nyie mngekuwa form 5 na 6? Eti ni kwa sababu Leo tumebadilika, tunajua kwamba mwanamke ana haki sawa, anapaswa kuheshimiwa, anapaswa kulindwa. Ndio maana nikasema sisi Red Cross mkoa wa Kilimanjaro tupate basi nafasi siku hii ya leo tuje tuongee na watoto wetu. Lakini kikubwa nikiwahusia wanawake au watoto wanafunzi wa Mawenzi Sekondari, kikubwa ni nyie kujua mnatakiwa kufanya nini. Kikubwa ni nyie kusimama katika masomo yenu. Kikubwa ni nyie kuacha vishawishi vingine vyote vipite pembeni, nyie msonge mbele.
Nzima ya Mawenzi Sekondari ikijumuisha wanafunzi 1139 wa Mawenzi Sekondari, walimu 76 na watumishi wasio walimu 8. Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa jamii nzima ya Red Cross Kilimanjaro kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kutembelea siku ya leo, siku ya wanawake. Naomba mfikishe salamu zetu na shukrani zetu popote pale mlipo. Nawaomba muwe mabalozi wa Mawenzi Sekondari. Nyie mkitusemea sisi tuna wafuata na tuna imani kwamba mtaendelea kutusemea. Mawenzi hoye! Red Cross hoye! Wanawake na maendeleo.
Asante sana, asante.
Asante sana. Asante sana.
Kwa majina naitwa Lois Leonard, ni dada mkuu wa shule ya Mawenzi. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, tunapenda kukushukuru sana sana kwa kuwa umetumia muda wako, umekuja hapa kuongea na sisi, kutuelimisha mambo ambayo mengine tulikuwa tuyajui. Tunakushukuru sana. Pia tunakuahidi kwamba sisi kama wanawake wa kesho tutafanya kadri tunavyoweza, tuta play our part ili tufikie malengo yetu. Tunakupenda sana. Pia tunakuahidi kwamba tutafanya vizuri katika masomo yetu, tutawafurahisha maana nyinyi ni wazazi wetu. Tutainua Mawenzi na pia tutainua community yetu at large. Asante.
Naitwa Stella Kasmir, ni msaidizi head girl hapa. Mimi ningependa kutoa shukrani zangu kwenu nyote pamoja na mama hapo. Nawashukuru sana. Kwanza tulivyofikiria kwamba ni siku ya wanawake tukawa tunasema oh jamani, what will it happen today? Lakini tukapewa taarifa na mama yetu pale kwamba mnakuja, and the greatest thing ni kwamba na ule kuja hapa ni mwanamke. So it's wonderful. Tunawashukuru kwa kuja. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.